Ukikataa urithi wako kitakufuata. Ukikataa urithi wako kitakufuata. Ukikataa urithi wako kitakufuata.
Mwanangu, kuna vitu vinanichanganya kinoma, nashindwa hata kuelewa yani. Kuna sehemu nilikuwepo, nilikuwa nachonga hivi naongea na simu, unajua. Sasa kuna mchezo akapita hivi sasa sijui nani, unajua. Kumwangalia kichwani hivi, nilikuwa kama napicha na bundi hivi kichwani. Nikaa kumwangalia hivi. Sielewi mwanangu, kwa sasa hivi na wasiwasi kinoma.
Oya, lakini nahisi hicho kivuli kitakuwa hakitembei tu, kitakuwa kinafuata mtu mwenye alama.
Dada, kuna jambo naomba nikushirikishe. Kuna kitu sio cha kawaida ambacho mimi nakuwa sikielewi. Jana wakati nimelala, kuna sauti ilinong'oneza kwamba nikikataa urithi wangu kifo kitanifuata. Nakuwa sielewi.
Ndugu yangu, hizo sauti sio za kawaida. Na ukiendelea kuzipuuza zitakuja kwa nguvu zaidi.
Lakini dada, mimi siyatamani haya maisha. Natamani kuwa kama wengine.
Lakini hatuna chaguo.
Binti, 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 binti. Nikwambia mtalipia, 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 mtalipia.
Laana imeshaanza kuamka.
Mariam, kuna kitu kinachokufuata. Nimeona macho yako yakibadilika.
Siwezi kukwambia kila kitu Shafii, kwa sababu kitakuua.
Swaba, kilichonifanya ngakupigia simu uje hapa mwenzangu, kuna habari. Kuna habari kuhusu Mariamu.
Kafanyaje?
Nasikia jana huko mtaani kwa kata anatoka sokoni, sijui hata kimemkumba nini tena, macho yamebadilika, yani havieleweki. Kaa na majini, sijui kaa na mashetani, hata watu hawajui.
Safi. Hii inafanya mchezo uwe rahisi. Mtu wa laana umuhitaji mtu wa pesa kumvuta. Kwa hiyo nitamchukua tu.
Haya, Shauri yako litakukuta jambo.
Haya, ndio ulichonitia hichi.
Eh, hata linalo kwani sio la muhimu.
Sawa kwa kunipa taarifa.
Binti, wakati umefika. Kataa upendo, kubali nguvu.